Ni Jumatatu ya tarehe 30 mwezi wa 5 2022. Mimi ni Jacqueline Martin, karibu sana katika usomaji wa magazeti na anayerusha matangazo haya ni Prosper Rutaibu. Unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya TimesMajira. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. ACT yatema cheche ni katika mabadiliko ya sheria, yataka msajili wa vyama asiwe na kinga ya kutoburutwa mahakamani. Lakini msako wa RC waibua mazito, habari zote zipo kwa ukurasa wa 4. Lakini uwezo wa kibiashara kwa Watanzania wazidi kujengwa, ukurasa wa 2. Ziara ya Shaka ya mng'oa meneja stendi ya Magufuli, ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Jamvi la Habari, katibu alalamika kufumuliwa mshono na genge la Mbatia, ukurasa wa 4. Shaka waonya madiwani wa CCM wasibweteke, lakini wenye ulemavu wataka miongozo na sheria kupata huduma za afya bure. Ujipatia nakala yako ya Jamvi la Habari, basi utasoma habari hizi kwa undani zaidi. Nami katika gazeti Uhuru kweli daima, jela miaka 20 kwa kuzini na binti yake, lakini mapinduzi nishati, habari ziko katika ukurasa wa 2. Lakini Membe atoa ya moyoni akirejea CCM. Serikali yapiga marufuku utolewaji fomu namba 2C, lakini Chagola wapa nasaha wachimbaji madini. Ukijipatia nakala hii ya Uhuru utasoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii, hoja 25 za mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. ACT yataka usajili wa vyama ufanywe na tume huru. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Wabunge wahamaki vitendo ukatili kingono kushamiri, ukurasa wa 4. Lakini mume hakimbia akidaiwa kumuua mke kwa risasi. Habari pia inaendelea katika ukurasa wa 2. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, moto ateketeza nyumba da 11 wakosa makazi, ukurasa wa 2. CCM yataka ulinzi miundombinu maji, yahimiza sensa, ukurasa wa 2. Pia Membe arudi CCM atoa ya moyoni, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Pia wabunge walalamikia mlolongo msamaha parole, ukurasa wa 2. ACT Wazalendo yapendekeza vigezo ruzuku vyama vya siasa, ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Habari Leo. Na katika gazeti Mwananchi Tanzania, tuhuma za Gambo ngoma nzito, wanane wahojiwa na TAKUKURU, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Membe apewa kadi mpya afunguka, lakini wahama nyumba kupisha ukahaba. Anayedaiwa kuua teleza auawa Arusha. Lakini mapya ibuka sakata la NCCR Mageuzi. Na katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, fainali Yanga Coastal Union, lakini maendeleo ligi ya wanawake ya wakosha wadhamini. Hizi ni habari katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika gazeti Jamvi la Habari, Coastal Union yatinga fainali ASFC, Waziri Mchengerwa akabidhi kombe la UEFA Champions kwa mashabiki wa Madrid. Ilipita nakala yako hii ya Jamvi la Habari, basi utaweza kusoma habari hii kwa ukamilifu zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii, Feitoto aanika udhaifu Simba, lakini Coastal yaifuata Yanga fainali FA. Na katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Yanga Coastal fainali FA, Failuna atimuliwa kambi Madola. Ukijipatia nakala yako hii ya Habari Leo utasoma habari hizi kwa undani zaidi. Nimeweka katika gazeti Mwanasport katika michezo na burudani, ambalo gazeti limetumalizia usomaji wa magazeti ya leo. Nabi Kiboko anika alivyoipasua Simba, atamba mbinu zake, lakini amtaja Makambo. Nao Simba yaanza kufumua timu kushusha striker wa Serie A Pablo, ndo hivyo tena. Na Esenzo asema ubingwa usingenoga bila kuwapiga, ukurasa wa 3. Lakini pia Feitoto asema ule mshuti balaa. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Mwanasport katika michezo na burudani. Mtazamaji, kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira na kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutaidi. Nikutakie siku njema.